Upande wa matokeo mema, bali pia najitayarisha na upande wa matokeo mabaya. Leo nimeutoroka wasiwasi uliokuwa ndani ya nafsi. Mahi, na kuahidi tutakuwa pamoja na sitojali chochote kitakachotokea mbele yangu. Juhi aliahidi hayo bila ya uoga wala wasiwasi wowote mbele ya mama yake. Baada ya kauli hiyo ya bibi Juhi ambayo kiasi fulani ilimpa matumaini Mahi, basi hakuwa na chengine cha kusubiri isipokuwa kuondoka. Tayari moyo wake ulijikunjua kwa furaha ya kuona ya kwamba alishamweza kwa kiasi fulani. Hasira zilimvaa mama Juhi na kumtuma zitue kwa kibao kizito kwenye shavu la Juhi ambalo sio muda mrefu lilifutwa machozi na Fahud. Kwani kueleza hisia zangu kwa nimpendaye kuna ubaya gani? Chaguo la moyo wangu ni Fahud na nitahakikisha na kuwa naye, alilalama Juhi, mkono ukiwa shavuni huku akiugulia maumivu. Jifunze fasihi ya maneno na ndipo uongee. Unajua mapenzi wewe? Ah, mtoto mpumbavu sana wewe. Kazi kunitia aibu tu huko mitaani. Hivi unadhani atakuoa yule? Mama Juhi alifoka asiamini kinachozungumzwa na bintie. Mama, macho huwa pofu pale moyo unapotaka yawe chongo. Yaani yote hayo nielezayo yanapitia sikio la kulia na kutokea sikio la kushoto. Nitahakikisha Fahudi anakuwa wangu, Juhi alijisemea kwenye nafsi yake, huku akimwangalia mama yake aliyefura kwa hasira. Mama, najua unafanya hivi kwa kuwa baba hayupo. Bora hata angelikuwepo. Yawezekana angekuwa upande wangu. Wewe uliyebaki ndio wakuwa upande wangu, ila ndio kwanza unanikandamiza na lawama. Juhi alilalama baada ya kuona mama yake yupo kimya, huku akiwa kakasirika balaa. Maneno hayo yalimfanya mama Juhi apunguze hasira baada ya kutajiwa kipenzi chake mzee Shirima. Moyo wa huruma ulimwingia kwa kuona binti yake anajiona kama hana wa kumshika mkono. Mwanangu, sio kama sipendi kufanya hivi, ila sio utamaduni wetu. Mapenzi ya kulazimisha sio mapenzi. Mwanangu, mapenzi ni hisia, na utakapokosea kuziweka sehemu sahihi, basi huwa ni mwanzo wa kuonja machungu ya dunia. Sitaki ufikie huko, na ndio maana nasimama kama mama. Mapenzi yanaua na yanatesa mwanangu. Mama Juhi aliongea kwa sauti ya upole muda huo. Mama, uhuru wa mtu si kutimiza matamanio yake, bali ni kuyaondoa kabisa. Mshale haujawahi kupata kumuua mtu, ila silaha iliyomo ndani ya mikono ya muuaji. Binadamu hujihisi mnyonge kwa namna akili yake inavyomrai. Mama, mimi naamini siku za masumbuko huleta kumbukumbu tamu mbeleni. Baada ya kuongea maneno hayo, Juhi aliondoka na kuingia ndani, huku akimwacha mama yake asiyejua cha kufanya. Nyumbani kwa Mfalme Mahad. Ukimya ulitawala ndani ya kasri la mzee Mahad. Ukimya huo uliikumba sebule ambayo ilipambwa na vitu vya thamani ambavyo Mfalme Mahad huvipokea kutoka kwa wageni ambao wanakuja kutalii kisiwani kwake. Fahud na Bineha waliitika wito na kujikusanya sebuleni, huku kila mmoja akisubiri nini kitakachoongelewa na mfalme alionekana akitafakari kitu. Nadhani nyote mmekamilika. Kuna habari nimezipokea ambazo sijapendezwa nazo kabisa, aliongea Mfalme Mahad na jicho likiwa kwa kijana wake. Mume wangu, habari gani tena? Bineha aliuliza kwa shauku. Fahudi mwanangu, wewe na Juhi kuna uhusiano gani kati yenu? Mfalme aliuliza swali ambalo lilimshtua Bineha na hata Fahudi mwenyewe. Hii leo moja jamani. Hivi baba kapata wapi habari hizi? Au Juhi kaanza kujitangazia? Ah, hapana, hawezi kufanya hivyo. Au yule Mahi mwanamke asiogopa chochote? Nitamjibu nini baba? Alijiwazia hayo Fahudi baada ya kupigwa swali ambalo hakujua jibu nini. Fahudi mwanangu, si baba yako kakuuliza ni tabia gani hiyo ya kumnyamazia? Aliuliza Bineha baada ya kuona kijana wake yupo kimya.
Juhi ni mwanakijiji mwenzangu na hakuna chochote kinachoendelea kati yetu, alijibu Fahudi kwa ufupi. Na huko kwenye bustani ya peponi mlifuata nini? Baba aliuliza swali jingine ambalo lilizua taharuki kwenye kichwa cha Fahudi na Bineha. Mpaka kufikia hapo, Fahudi alielewa kuwa kuna mtu kati yao au kijakazi wake ndiye aliyetoa habari hizo. Bineha naye alishangazwa kusikia habari hizo, maana hajawahi kusikia tetesi za kuwa kijana wake anatoka na mwanamke yote pale kisiwani kwao au hata vijiji jirani. Mwanangu, adharauye ya wazazi wake hutanga na dunia. Ona, ni aibu gani ambayo imeletea familia yangu? Ni mara ngapi nimekusisitiza kuleta mchumba hapa nyumbani, na uhuru nimekupa kumchagua mtakaye. Mnakumbatiana, kwa nini halali yako ile? Sasa basi, nataka umlete huyo binti hapa ndoa ipite. Sitaki aibu kwenye utawala wangu mimi, aliongea Mfalme Mahad kwa hasira. Lakini baba, mimi na Juhi si wapenzi. Nitaoaje mwanamke ambaye hayupo kwenye hisia zangu? Fahudi aliamua kufunguka baada ya kutajiwa neno ndoa. We Fahudi, hivi tabia hii ya kueruka mambo umeanza lini? Utamkumbatiaje binti ambaye una mahusiano naye? Ninachotaka hapa ni ndoa. Kwa vile umeonekana naye, huyo ndio atakuwa mkeo, aliongea Bineha. Lakini mama, hakuna cha mama hapa. Ulitaka hadi tujifie ndio ulete mke? Umri unasogea mwanangu. Kwanza yule binti mimi nimempenda, hata kama njia mliyopita sio sahihi. Bineha alifunguka naye. Lakini itakuwaje mnioze mtu ambaye hayupo kwenye hisia zangu? Aliongea Fahudi kwa hasira. Nataka umfate yule binti na umlete kwangu kwa mikono yako mwenyewe. Nina maswali yangu nimuulize. Baada ya hapo nitakuwa na maamuzi ya kufanya. Naongea kama mfalme sasa na sio baba, aliongea Mfalme Mahad na kuondoka. Fahud, hemu funguka. Mimi mama yako naweza kukusaidia, Bineha alimuuliza kwa upole kijana wake. Mama, sina mahusiano na mwanamke yoyote hapa kijijini. Juhi ananipenda sana na ndiyo maana alikuja kwenye bustani kueleza hisia zake. Sikutaka kusema hilo mbele ya baba maana angemchukia yule binti. Ukiangalia ni mwiko kijijini kwetu mwanamke kueleza hisia zake. Sasa ilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kukumbatiana? Mama, ni huruma zangu juu ya yule mwanamke. Kavumilia sana kutunza hisia zake hadi kufikia hatua kuzimwaga kwangu. Juhi ni mwanamke mzuri mwenye kila sifa ya kuwa mke, ila kila nikijaribu kumweka moyoni kwangu haingii kabisa. Na msikilizaji, bila shaka kauli ya Fahudi umeisikia. Mapenzi bwana, moyo funguka, Juhi aingie, harusi ipite. Mfalme anataka kumuuliza nini Juhi? Nani kapeleka habari kwa mfalme? Na je, ndio itapita kweli? Usikose kufuatilia sehemu ya 7 ya simulizi yetu pendwa ya Ruby. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Timudi. Mama, ni huruma zangu tu juu ya yule mwanamke. Kavumilia sana kutunza hisia zake hadi kufikia hatua kuzimwaga kwangu. Juhi ni mwanamke mzuri sana, mwenye kila sifa ya kuwa mke, ila kila nikijaribu kumweka moyoni kwangu haingii. Nahofia sana asije akawa ni miongoni mwa wale. Ni ngumu kupata mtu ambaye yuko tayari kukaa na wewe katika kila juu chini ya maisha yako. Ingawa ni mwiko mwanamke kueleza hisia zake katika kisiwa chetu, ila nitajihisi fahari kubarikiwa mkwe kama Juhi. Bineha aliyasema hayo huku akitabasamu. Kwa nini mama? Kwa sababu najua ni mwanamke anayejiamini na asiye na nidhamu ya uoga. Wanaosema upendo hauwezi kuonekana, unaweza kuhisiwa tu, walikuwa wanakosea. Nimeona upendo wa kweli wa Juhi, tena kwa urefu mno machoni mwake, hasa anapokuwa karibu yako. Ni jambo bora zaidi ambalo sijawahi kuliona. Bineha alizidi kumpambania Juhi. Kitu kibaya duniani ni pale unapomwamini mtu na kila alichokwambia ni kweli, kwamba nakupenda na kuhitaji Nakujali, unanifanya niwe na furaha, alafu mwisho nagundua kuwa sio peke yako aliyokuambia hivyo. Namwogopa sana Juhi, ingawa ni binti mpole mwenye kila sifa njema. Fahudi aliongea akionekana ni mwenye wasiwasi juu ya hisia za Juhi. Nimemwamini Juhi kwa maana upendo wake ni zaidi ya neno aliloweza kulitamka. Pia ni wa ukweli sana kwamba hawezi kuutupa, na vile vile ni thamani kwamba anautamani. Pia ni maalum sana kwamba nao wa kutosha juu yako. Ipo siku utakuja kuyakumbuka maneno mwanangu. Fahudi baada ya maneno yale hakutaka tena mahubiri yoyote kutoka kwa mama yake. Alimfuata mlinzi wake nje na kufuatana naye kuelekea njia ya kwa Juhi. Njiani hakuna ambaye alimsemesha mwenziwe. Mlinzi wake alijua nini kinaendelea, kwa maana baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani kwa mfalme walimuuliza juu ya kilichotokea kwenye bustani ile, ila hawakuambulia chochote, kwa maana alitunza siri ya kipenzi chake Fahudi. Hivi Fahudi, nyumbani kwa kina Juhi tunafuata nini jioni hii? Mlinzi wa Fahudi aliamua kuvunja ukimya baada ya kuona usawa ambao walikuwa wakielekea. Hivi unadhani Juhi ananipenda kweli? Baada ya kujibu swali, naye aliamua kurejesha swali. Alikohoa kidogo, kama mtu hana hofu juu ya hatari wala hana tamaa, bali ana furaha hata kwenye misukosuko. Hashughulishwi na hatiayo wengi muhuma au yale yaogopwayo na wengi. Tambua mtu huyo ameangaziwa nuru ya Mungu. Juhi ana upendo ambao kashindwa kuficha moyoni mwake hadi kuamua kuanika kwako. Niamini Fahudi, Juhi anakupenda sana. Fahudi alijibiwa na mlinzi wake anaitwa Kamal, mlinzi ambaye yuko naye kila sehemu na mwenye kuyajua mengi ya Fahudi. Ukiachana na hilo, amekuwa ni mshauri wake mzuri kwa kila alifanyalo. Kwa nini unasema hivyo? Nimeona hivyo mara nyingi sana. Ukiachana na hilo la kukueleza hisia zake kwako, kile ni kifaa chenye kila aina ya ubora kwenye nyanja zote. Kamal alizidi kumpambania Juhi. Wazazi wangu wanataka kumwona Juhi nyumbani leo hii, na ikiwezekana ndoa ipite, aliuliza mlinzi Kamal kwa tabasamu. Unasema kweli? Hakuna sababu ya kuficha wala kudanganya. Yote hayo yametokea baada ya kuonekana na Juhi siku ya leo. Nitampeleka Juhi nyumbani ili nisiendelee kumkera baba, maana kinyume na hayo nitamuweka matatizoni Juhi. Wewe ndio kipande kamili ambacho kitakamilisha umbo la moyo wa Juhi. Fungua moyo wako na upokee upendo ambao amekuandalia. Achana na hisia mbaya kuhusu mapenzi. Juhi ni mwanamke sahihi kwako, alisisitiza mlinzi Kamal. Hakuna marefu yaliyokosa ncha. Walifanikiwa kufika mbele ya uwanja wa nyumba ya kina Juhi. Mama Juhi ndiye ambaye aliwaona mwanzo kabla yao pale ambapo alikuwa akijiandaa kutoka nje, jambo ambalo lilimfanya arudi ndani mbio. Nini tena mama, mbona unanishtua hivyo? Alilalamika Juhi baada ya kumwona mama yake akiingia ndani mbio na uso wake ukiwa na hofu. Mwanangu, jifiche, aliongea mama Juhi huku akianza kumfunika na nguo ambazo zilikuwepo pembeni. Hivi we mama, umepatwa na nini? Aliuliza Juhi huku akijitoa nguo ambazo alifunikwa na kuzitupa pembeni. We mtoto, acha ukaidi. Mtoto wa mfalme yupo nje na kijakazi wake. Unafikiri kuna usalama na hayo madudu uliyofanya mchana? Alilalama mama Juhi kwa sauti ya kunong'ona huku akimvuta masikio. Mama Juhi wakiwa katika harakati hizo, ghafla walisikia sauti ya mlinzi Kamal. Mama, hebu niache nitoke nje, aliongea Juhi huku akijitoa mikononi kwa mama yake. Hivi wewe una akili? Mama Juhi alimvuta tena binti yake na kumkalisha kwenye mkeka. Bado sauti iliyoita mama Juhi na Juhi iliendelea kusikika nje. Juhi alifura kwa hasira baada ya kupata kizuizi cha kwenda kumuona kipenzi chake. Mama Juhi na yeye hakuwa tayari na alimkamata bintiye kisawa sawa ili asitoke nje. Kwa ukimya huu sifikirii kama wapo.
Aliongea Fahudi akionekana mwenye hofu. Ila mbona kama hawakwenda mbali? Maana si unaona kule jikoni? Mlinzi Kamal aliongea hayo akionyesha chungu kilichokuwa jikoni. Kama ni hivyo, hatuna budi kuwasubiri, maana baba hataelewa kabisa, na nikimkosa leo, basi baba anaweza kuchukua maamuzi magumu dhidi yangu na yeye pia. Aliongea Fahudi maneno ambayo alipenya vyema kwenye masikio ya Juhi na mama yake. Tayari kengele ya hatari ilianza kugonga kwenye kichwa cha mama Juhi. Alijua binti yake amekuja kuchukuliwa kwa lengo la kupewa adhabu, hivyo akili yake timamu ilimwamuru aongeze ulinzi kwa bintiye. Raha ya tatizo si kupata ufumbuzi, lakini ni kupata uzoefu wakati wa mchakato wa kutafuta ufumbuzi. Mama, miti madhubuti ni ile iotayo jangwani, si ile inayoota mtoni. Kamwe sitofunga milango na madirisha nikajificha gizani. Mungu na malaika wapo na mimi wananiongoza vyema. Juhi alimnong'oneza mama yake na kujitoa mikononi, ambapo ilikuwa ni ngumu sana kutoka. Na msikilizaji, kati ya mama na mwana nani atakuwa mshindi? Fahudi na mlinzi wake wapo nje. Unadhani watafanikiwa kuondoka na Juhi? Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi yetu pendwa ya Ruby. Kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba usubscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Raha ya tatizo si kupata ufumbuzi, lakini ni kupata uzoefu wakati wa mchakato wa kutafuta ufumbuzi. Mama, miti madhubuti ni ile iotayo jangwani, si ile inayoota mtoni. Kamwe sitofunga milango na madirisha nikajificha gizani. Mungu na malaika wapo na mimi, naamini wataniongoza vyema. Juhi alimnong'oneza mama yake na kujitoa mikononi, ambapo ilikuwa ni ngumu sana kutoka. Mwanangu, mbona mkaidi wewe? Hivi huoni kuwa tupo kwenye matatizo? Matukio hayajiri bila kukaribishwa. Juhi aliongea hayo na kujitoa mikononi kwa mama yake kwa kutumia nguvu zake zote, jambo ambalo alifanikiwa. He, Juhi, kumbe ulikuwa ndani? Aliuliza mlinzi Kamal baada ya kuona sura ya mrembo Juhi ikitoka ndani. Kusikia kauli ile, Fahudi ilimfanya inuke kwenye gogo alilotumia kukaa. Moyo wake uliingiwa na tabasamu pana baada ya kushuhudia sura ambayo hadi muda huo ilimfanya awe hapo. Hakuamini kama angemkuta kutokana na muda aliyotumia kukaa pale. Akili yake ilimtuma kwa bibia alitoroshwa na mama yake baada ya habari kusambaa kisiwani hapo. Fahudi aliingiwa na wasiwasi kidogo baada ya kuona hali ya Juhi, hasa pale alipomsogelea kwa ajili ya kutoa baraka zake kutokana na salamu ambayo alipewa. Nywele za Juhi zilichafuka mno na hata ule mtindo wake wa nywele ambao aliweka mchana ulipoteza haiba yake. Ila katikati ya mshangao wake walizidi kupata bumbuazi baada ya kumshuhudia mama Juhi ambaye walimwita kwa nguvu nyingi akitoka nje huku uso wake ukiwa na hofu sana. Mtukufu mfalme ajaye, naomba msamehe binti yangu, ni utoto ndio unaomsumbua hadi kutamka maneno mabaya juu yako. Mama Juhi aliyasema hayo huku akipiga magoti mbele ya Fahud. Mama, hapana, usifanye hivyo. Mbona Juhi yupo sahihi na hisia zake? Watu wa nyumbani wanamsubiri kwa hamu. Aliongea Fahudi huku akimuinua mama Juhi. Najua ni makosa yangu ya kutokumlea vyema. Nakuomba mwanangu. Mama Juhi alizidi kumwombea msamaha bintiye. Juhi hana kosa lolote mama yangu, na nimekuja kumchukua hapa si kwa ubaya wala kwenda kuadhibiwa. Juhi muda mfupi ujao atakuwa mke wangu. Aliongea Fahudi maneno aliyomfanya Juhi na mama yake washangae. Hapana Fahudi, Juhi sio mke sahihi kwako. Kwa nini unaburuzwa na maneno ya Juhi? Sipo tayari kuishuhudia hii ndoa. Mama Juhi alijiwazia hayo huku akitamani kuyatamka, ila alihofia usalama wao. Fahudi aliuona wasiwasi wa watu hao, na ndipo alipoamua kufunguka kila kitu, Ambacho kimetokea muda mfupi nyumbani kwao. Ingawa Mama Juhi hakuwa tayari na ndoa ile, ila kwa muda ule alitii amri ya mtukufu mfalme kuhusu kuhitajika binti yake. Siwezi kuikubali hii ndoa kamwe. Juhi anajiona mshindi kwa hili, ila bado penzi lake lina changamoto kubwa sana. Fahudi ni chaguo la Juhi, ila Juhi bado hajaingia kwenye hisia za Fahudi. Mungu wangu, kama ni mapenzi yao, wacha ndoa ivunjike, na kama ni kheri yao, basi nionyeshe njia ya kupita ulioandaa kwa binti yangu. Mama Juhi aliongea hayo huku akiangalia jua ambalo lilitokea upande wa magharibi. Wakiwa njiani, Fahudi alimwangalia kwa jicho la wizi Juhi. Aliutazama vyema uzuri wake na jinsi alivyokuwa akitembea. Moyoni mwake anajiuliza kwa nini moyo wake unakuwa mgumu kuwa na Juhi aliyekuwa na kila sababu ya kuwa mke. Mwisho wa siku aliamua ni bora achukue uamuzi wa kukubali hisia zake zikajioteshe kwenye moyo wa Juhi, akiamini kuna kila aina ya virutubisho, huku akijithibitishia penzi ambalo litamea na kutoa matunda mengi na mazuri. Juhi naye moyoni mwake alijipongeza kwa ushindi ambao umeanza kumulika vyema. Alijitahidi kufuata nyayo za Mahi kwa maana aliona faida zake. Alijilaumu kwa nini alichelewa kueleza hisia zake kwa Fahudi, aliyakuwa mambo ni rahisi mno. Hadi kwa wakwe zangu nimekubalika? Alijiuliza hivyo na kujiona ni bonge la mke ambalo limekubalika ukweni. Ila wanataka kuniuliza kitu gani? Hapo alijikuta akiganda na kubaki njia panda. Kamal, naomba tuelekee bustani ya peponi. Kuna kitu kidogo nataka kukamilisha kabla sijaelekea nyumbani. Wakiwa njiani, Fahudi aliongea na wote walikubali. Baada ya muda mfupi, hatimaye walifika eneo ambalo walikutana mchana wake. Fahudi alimwomba Kamal awapishe kidogo yeye na Juhi waongee. Ulimwengu wangu ulikuwa mtupu na giza. Yote yalionekana kuwa haina maana kwangu. Lakini wakati nilikutana na wewe na ukanieleza hisia zako kwangu, ilionekana kama anga juu yangu iliwasili na nyota milioni. Nakupenda Juhi. Alitamka Fahudi maneno hayo kwa hisia za kuonyesha kweli alimaanisha kile alichokisema. Moyo wa Juhi ulipiga paa baada ya kusikia maneno yale. Hakuamini kama Fahudi angeweza kutamka maneno yale. Tayari alijiona ni malkia na Fahudi ni mfalme ambaye alimiliki bustani ile. Nimekuleta huku kwa lengo moja tu la kukutamkia neno hili, maana niliahidi kukupa jibu. Nisingependa twende nyumbani bila kukupa jibu. Naweza kumaliza kuhesabu nyota angani, ila sitaweza kumaliza kuhesabu upendo wako kwangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu moyo wangu umeujaza upendo usio na kipimo. Juhi, kuanzia leo hii naufunga moyo wangu kwako. Maneno yalizidi kumtoka Fahudi mbele ya mrembo Juhi, ambaye alitamani muda usiende ili aendelee kusikia maneno matamu aliyoyatamani kwa muda mrefu. Nyie, hakuna kitu kizuri kama kumtamkia maneno matamu mtu unayempenda. Yaani, hatari. Sitakuahidi kila kitu hapa duniani, lakini nitakuahidi kitu ambacho moyo wangu unatoa. Fahudi, moyo wangu unamiliki upendo wako tu. Mahali hapa patabaki daima kwa historia thabiti ya penzi letu. Nakupenda sana Fahudi. Bibi Juhi aliamua kujibu mapigo. Ninaweza kueleza kila kitu ninachokihisi kwako kwa maneno katika lugha zote za ulimwengu. Nitakunong'oneza kuwa nakupenda, lakini hii haitoshi kuelezea ni jinsi gani ninakupenda na ninakuhitaji. Ili nione upendo ulioniandalia, naomba twende kwa wazazi wangu Juhi, na usitetemeke kabisa kwa kile watakachokuuliza. Na kuamini kwa sababu najiamini. Fahudi alimnong'oneza bibi Juhi, na hapo hapo akamalizia kwa kumbatio mwanana. Kamal alikuwa pembeni na ndiye ambaye alishuhudia movie ile. Alifurahi kuona Fahudi anapata mke mzuri wa sura hadi tabia. Alimwamini sana Juhi na alijihakikishia kuwa Fahudi yupo sehemu sahihi na salama.
Baada ya maongezi machache, waliamua kusogelea usawa wa jua ambao kwa muda huu lilikuwa likiishia kuzama. Waliomba kulingana na imani yao ili baraka ziweze kumiminika kwenye penzi lao jipya ambalo muda si mrefu wataelekea kwenye ndoa. Ilikuwa ni saa 1 usiku, familia ya watu watatu ikiwa imekaa nje ya kibanda chao kwa ajili ya chakula cha jioni. Kimya kilitanda huku kila mmoja akiwa makini kusindikiza tonge za chakula. Mwanangu, hivi tabia ya kuingilia mambo yasiyokuhusu utaacha lini? Alivunja ukimya Mama Mahi. Mama, hivi hii tabia ya kusubiri wakati wa kula ndo nigombeza utaacha lini? Kama ambavyo hupendi niingilie mambo ya watu, basi na mimi sipendi kuingiliwa kwenye mambo yangu. Mahi aliongea kwa mfumo wa swali na kutaka kuinuka kwenye mkeka, ila baba yake alimzuia kwa kumvuta mkono. Baba, aliita Mahi huku akiwa akaikunja sura yake. Baba nini? Hivi ujasiri wa kumjibu mama yako umeutoa wapi? Nasikia tu tabia zako za kujifanya kwa wewe ndo daktari wa mapenzi. Sasa binti wa watu kapelekwa kwa mfalme kuadhibiwa. Unajua kitamkuta nini? Ulimuona mwanamke gani kisiwa hichi akieleza hisia zake kwa mwanaume? Kisha unajifanya huogopi na kila mtu unamjibu utakavyo, si ndivyo? Aliwaka Baba Mahi kwa hasira. Sijawahi kuogopa na siogopi yoyote. Kikubwa ni jiheshimu na mimi namheshimu. Nitaungana na yoyote ambaye anataka kupigania anachokitaka. Muhimu kisiwe na madhara kwa wengine. Juhi ni mwenzangu. Kwa nini nimwache ateseke? Hizo tamaduni zenu hazina mashiko hata kidogo. Wacha nikuungane na Juhi kumtetea juu ya hili. Aliongea Mahi na kuondoka eneo lile huku akiwaacha wazazi wake vinywa wazi. Ndivyo ulivyomlea huyu mtoto. Mwacha atuadhirishe. Sijui nimeoa kwa ugani mimi. Aliongea Baba Mahi kwa hasira na kuingia ndani kwa hasira. Sasa mbona lawama zote kwangu? Na hiki chakula mbona mmekisusia nyote? Alilalamika Mama Mahi na kuendelea kuzisindikiza tonge. Hii ndiyo maana ya ukisusa wenzio wala. Na msikilizaji, penzi jipya kati ya Juhi na Fahudi limechipua sasa. Sijui simulizi ishie hapa. Mahi lawamani kwa tabia zake. Mama Juhi hayupo tayari na ndoa ya bintie. Mpenzi msikilizaji, una nini cha kusema juu ya hili? Tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu pendwa ya Ruby. Waswahili wanasema biashara itangazwayo ndiyo itokayo. Je, unahitaji watu wa kukutolea matangazo ya biashara yako? Kama jibu ni ndio, basi huu ndio wakati wako. Kumbuka, ukubwa wa biashara yako ni matangazo ya kuwataarifu wateja wako. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia wewe tu biashara yako. Tunashughulika na kutangaza matangazo mbalimbali kama vile matangazo ya sauti, matangazo ya picha, sauti za ujumbe kwa mpendo wako, pamoja na sauti za birthday, bila ya kusahau sauti za simulizi. Pia tunafanya na bei zetu sasa ni nafuu kabisa. Tunapatikana Muungano Zanzibar, karibu na kibanda maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni Lukman_Fafa, YouTube ni official Lukman Fafa na TikTok ni Lukman Fafa. Wahi sasa, usingoje kesho. Nyote mnakaribishwa. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia biashara yako. Mahi aliongoza njia ambayo ilikuwa inaelekea kwa mfalme. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kile ambacho alikidokeza nyumbani kwao. Kichwani kwake kulikuwa na jambo moja tu ambalo ni kumsaidia Juhi.
na kuhakikisha kuwa haadhibiwi. Pia hakuna kibaya ambacho kingemkuta. He, Mahi, mbona hivyo? Sauti ilimstua Mahi na kumfanya asimame ahakikishe kile kilichotafsiriwa ubongoni kwake. Mahi hakuamini alipomwona Juhi kaambatana na vijakazi wa kike wawili. Alimvuta pembeni ili wapate nafasi nzuri ya kuongea. Wakati mwingine nahisi ni kama naota, lakini nagundua kuwa yote ni ya kweli. Mimi ni mtu mmoja mwenye bahati katika ulimwengu huu mzuri. Ninamshukuru Mungu kwa kila siku, sababu alijibu sala yangu na alinipa mwanaume mzuri mwenye akili na sio mwoga ulimwenguni. Mahi, ulinishika mkono ambapo nilishindwa kusonga mbele. Mimi sio kitu isipokuwa sanamu ya giza, lakini kupitia macho yako nimezaliwa kama nyota kali zaidi. Aliongea Juhi mara tu baada ya kuvutana na Mahi pembeni. Kwanza nina furaha kusikia hivyo, ila hebu niambie kitu gani kilichotokea kwenu baada ya mimi kuondoka? Aliuliza Mahi kwa shauku. Ulikuja wakati wa siku zenye giza zaidi maishani mwangu. Nilivunjika moyo, ila wewe ni zawadi ambayo sikuwa na matumaini. Juhi aliendelea kuhubiri akisahau kile alichoombwa na Mahi. Juhi, sitaki mahubiri mie. Hebu niambie kitu gani ambacho kilitokea. Mwenzio nina hamu nisikie, usinizungushe. Juhi alianza kusimulia tokea pale alipoacha nyumbani hadi Fahudi kwenda kumfuata na yale ambayo alijadiliwa kwa kina Fahudi. Walienda kwenye bustani na kufikia hatua ya kuahidiana ndoa. Mahi aliiona furaha ya Juhi alipokuwa anasimulia hayo, jambo ambalo lilimpa hamasa ya kuuliza tena. Na vipi kwa mfalme, ulikuja kufuata nini? Na ulishaahidiwa ndoa tayari? Mfalme na Bi Malkia walikuwa na mengi ya kuniuliza, na kikubwa zaidi walitaka kujua msimamo wangu juu ya Fahudi. Mahi, asante sana kwa kunifanya niwe hapa nilipo. Nimeomba ndoa isiwe leo kwa sababu na yeye mama yangu anataka kuniandaa. Baada ya siku chache ndoa itapita. Kifupi nimeaminiwa kwa moyo wangu nilioonyesha. Juhi aliendelea kueleza hayo kwa tabasamu pana likidhihirisha kile kilichomo nafsini mwake. Na vipi kuhusu kueleza hisia zako kwa Fahudi? Mfalme hakujua hilo ama vipi? Aliuliza Mahi kwa sauti ya kunong'ona. Hajui chochote Mfalme Mahadi. Anachojua yeye mimi nilikutwa kwenye bustani ile, na sio kueleza hisia zangu kwa Fahudi. Malkia Neha ndiye ajuaye hilo, ila yeye kanisisitiza niwe mwaminifu na mwenye upendo wa kweli. Kanipokea pia kwa ujasiri wangu, alieleza Juhi kwa ufupi, maana muda ulikuwa umeenda. Uaminifu ni uwezo unaoleta imani kwa mtu na ni njia ya kukupeleka katika ubora wako. Sio kila mtu anaweza kuaminika. Unatakiwa kuwa makini katika hilo kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Imani inajengwa na historia ya mtu mmoja ambaye anaweza kuaminika na katika sehemu ambazo anaonekana kuwa ni mkweli na mwaminifu. Juhi, kitu kimoja cha ajabu na kinachohusiana na imani ni kwamba inachukua miaka kujenga, lakini ni dakika chache mno kubomoa. Mahi alimpa darasa dogo la uaminifu kipenzi chake. Mahi, mbona unanitisha? Usiogope Juhi, ila usivunje vitu vinne maishani mwako: ahadi, uaminifu, mahusiano na moyo wa upendo, kwa sababu unapovunja havipigi kelele, lakini vinaumiza sana. Na uwe makini na huyo unayemwamini, kwa sababu hata meno yako hung'ata ulimi wako. Usimpe mtu siri yako, kwa maana usipotunza wewe mwenyewe, basi usitegemee wengine wakutunzie. Mahi aliongea na kuamua aondoke, maana usiku ulikuwa unazidi kutanda. Kila anayetaka kufunga ndoa ndani ya kisiwa cha Maridadi ni lazima awekwe ndani kwa ajili ya kupewa somo la ndoa, ikiwa ni mwanamke ama mwanaume. Hupelekwa kwa watu maalumu ambao huwa nao kwa miezi. Siku 7 zilitolewa kwa upande wa Juhi, lengo ni kumwandaa kindoa, maana wanasema harusi ni sherehe tu ya mapenzi, ila uaminifu, kuvumiliana na taabu ni muda wote uliopo ndani ya ndoa. Juhi alipewa siku kidogo kutokana na kile ambacho kimetokea, na wazazi wao waliamini kuwa kuwachelewesha kungezua balaa.
Ikiwa ni siku ya kwanza ndani ya kibanda cha Bijada ambaye alikuwa ni maarufu kwa kuwafunza wasichana mambo mbalimbali ya maisha ya ndoa, mama wa msichana huingia mwanzo kwa lengo la kutoa nasaha zake kabla ya kukabidhisha. Juhi akiwa ndani ya vazi la kimila la kumfunzia mwari katika kisiwa hicho, alionekana akilia kutokana na maneno aliyotamkiwa na mama yake walipokuwa wawili tu kabla mafunzo kuanza. Tone la mvua huonekana dogo sana, ila kwa mwenye kiu ulisubiri kwa hamu kubwa. Mwanangu, sikuwa tayari kabisa na hii ndoa kwa sababu imani yangu juu ya hii ndoa ni ndogo mno, ila kwa vile sikutaka kukukwaza na mwenyewe umeridhia, basi wacha nikuachie wembe ulioulilia. Ukichezea vizuri, naamini hautakukata, ila ukichezea rafu, hakikisha utakupa majeraha na kukuachia kovu ambayo ukiona tutakumbuka maneno yangu. Mbona umekuwa ukinieleza maneno makali kiasi hiki? Alilalama Juhi huku machozi yakiendelea kumtoka. Wengi huwa na hamu kama ya kwako, ila usahau kuwa ndoa ni sawa na karatasi nyeupe ambayo inawakilisha mahusiano ya ndoa yao, na kila tendo au neno ambalo sio zuri sawa na kalamu ya risasi, kwa maana ya penseli ambayo ina kifutio chake. Kukitumia kifutio au kuto kukitumia ni juu ya wahusika wenyewe. Aliongea Mama Juhi kumweleza bintiye huku akimfuta machozi. Unamaanisha nini mama? Nisikilize kwa makini Juhi. Kumezea jambo lenye mauzi si kwamba litakuwa limefutika kwenye moyo. La hasha. Jambo hilo huendelea kuwepo humo siku zote za maisha ya wanandoa, na kila linaponyamaziwa jambo lenye kuchukiza au lenye maudhi, basi huungana na lile lililopita, na hii husababisha kujikusanyia mauzi kwenye moyo na akili pia. Matokeo ya kero zile zinapofikia kujaza ile karatasi nyeupe, ndiyo hutokea milipuko na magomvi yasiyokwisha kwenye ndoa, kiasi hata wakija wasuluhishi wanandoa hao, mkiulizwa nini tatizo, mtakosa jinsi ya kujieleza. Mama Juhi alimjibu bintie. Kero na maneno madogo madogo ambayo hurekebishwa tangia awali kwa kuyaongelea baina yenu mapema angekwisha futika kwenye karatasi ile, lakini waliyadharau kwa kuyaona ni mambo madogo madogo, wakasahau kuwa madogo madogo kwa kiasi, ukasahau jinsi yalivyokuwa hapo nyuma. Hapa ndio utashuhudia wanandoa wengi wanaishi kwenye ndoa bila hata furaha na amani, kwa kuwa tu wamepata watoto na wanaishi kwa sababu ya watoto zao au wazazi wao, ila wao wenyewe hawana raha ya ndoa yao. Sihitaji ufikie huko mwanangu. Mama Juhi alizidi kufafanua. Juhi hakuwa na neno. Tayari aliiona ndoa ni ngumu, ila alijipa matumaini kuwa ataiweza na ataijenga kwa mikono yake mwenyewe. Aliamini kuwa kupitia mafunzo atakayopewa na upendo wake alionao, basi kila kitu kitakwenda sawa. Masikio yake aliamua kuyafungua ili kila atakachoambiwa kimkee akilini sawa sawa. Mama, inaonekana ndoa ni ngumu, ila nitajitahidi mamangu, sitakuangusha kamwe. Juhi aliongea kwa sauti ya upole na yenye matumaini. Mawazo yenye wasiwasi ni hasara kubwa, kwa sababu chochote au vyovyote alivyo navyo Mungu kwako ni vyako. Liache jambo hili liende kama vile ambavyo litaka. Weka imani yako kwa Mungu na kwako mwenyewe. Fuata moyo wako mara zote, uwe na tumaini linaloishi katika kila ufanyalo. Baraka zote nakupa mwanangu, naomba uyasikilize na uyaweke akilini kila utakayofundwa, maana huo ndio msingi wa kuijenga ndoa yako. Mama Juhi alikomea hapo na kuamua kutoka nje ili awapishe na kuwakabidhi walimu wa kuendelea kumfunza bibi Juhi. Juhi akijiandaa kupikwa, Mama Juhi anaonekana ni mwenye wasiwasi juu ya ndoa ya bintie. Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya 10 ya simulizi hii ya Ruby. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Mudi. Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu pendwa ya Ruby. Mafunzo ya ndoa hayakuwa kwa upande wa Juhi tu, bali pia kwa bwana harusi mtarajiwa. Fahudi alitafutiwa mtu ambaye alifika kwao kwa lengo la kumpa darasa la ndoa.
Bwana Hakimu ni mzee ambaye umaarufu wake wa kuwapa mafunzo ya ndoa wavulana ulimfanya kuaminiwa na kila mtu kisiwani hapo. Chumbani kwa Fahudi alionekana mzee Hakimu akiwa makini kumpatia darasa kijana wake. Walikaa kama marafiki huku akisindikizwa na maziwa ya uvuguvugu yaliyokuwa kwenye kopo kubwa la udongo. Bwana mpendwa, Yui kabla ya kuolewa na wewe alikuwa na faidi mapenzi ya mzazi wake na wema wa mzazi wake. Sasa anaingia kwenye mkataba wa ndoa na wewe. Amechagua kuishi na wewe katika maisha yake yote. Anatarajia wewe umtimizie matakwa yake ya mapenzi na huba. Anatazamia wewe kuonyesha mapenzi zaidi kwake kuliko alivyopokea kutoka kwa wazazi na rafiki zake. Amekuamini wewe sana na ndio sababu amekupa udhamini wa maisha yake. Mzee Hakimu aliongea maneno huku akisindikiza na kunywa maziwa. Hivi ni ipi siri ya ndoa hadi kumfanya mke awe na furaha? Aliuliza Fahudi kwa shauku. Siri ya ndoa yenye furaha hutegemea jinsi utakavyodhihirisha mapenzi yako kwa mkeo. Ukitaka kuvutia moyo wake, unatakiwa uwe mtiifu kuhusu matakwa yako kama kuimarisha ndoa yenu. Ukitaka mke akupende wewe au adumisha uaminifu, basi lazima kila mara uonyeshe mapenzi na huba yako kwake. Alijibu mzee Hakim kama alivyoulizwa. Na vipi ukipunguza mapenzi yako kwake? Fahudi alidadisi tena. Hicho kitu usije ukajaribu kufanya Fahud. Usipokuwa mwema kwa mke wako, basi anaweza kupoteza mvuto kwenye nyumba yake. Wakati wote nyumba yako itakuwa katika machafuko. Hatakuwa tayari kufanya juhudi kwa ajili ya mtu asiyempenda. Ila mimi na mke wangu tutaishi hapa hapa katika kasri na wazazi wangu. Sasa unafikiri ataleta vipi mchafuko? Alidakia Fahudi. Mwanaume na mwanamke ni nguzo mbili za msingi wa familia, lakini kwa kuwa wanaume wanapewa sifa maalum kwa amri ya uumbaji na kwa sababu uwezo wao wa mantiki ni imara zaidi wa ule wa wanawake, wao huchukuliwa kama walezi wa familia zao. Mwanaume ni lazima ajitahidi kuchagua mwanamke ambaye atamfaa, tena ukizingatia wewe ni mfalme ajaye, ukifikia umri wa kushika madaraka na yeye atakuwa malkia wako ambaye utatarajia ushauri wa namna ya kuendesha kisiwa hiki ili kibaki kwenye amani yake. Aliongea maneno hayo mzee Hakimu huku akimsoma Fahudi aliyekuwa makini kumsikiliza. Kwa hiyo wanaume wana jukumu kubwa na zito katika kuzisaidia familia zao? Fahudi aliuliza tena. Ni mwanaume ambaye kwa kutumia busara yake anaweza kuisaidia familia yake na kutayarisha mazingira kwa ajili ya furaha yao, na ni yeye ambaye anaweza kuigeuza nyumba kuwa pepo na mke wake kuwa ni kama malkia, na ni yeye ambaye anaweza kuisambaratisha familia hiyo. Jitahidi usiwe miongoni mwa wasambaratishaji. Napaswa kumzawadia upendo wa kweli mke wangu, aliropoka Fahudi. Haswa. Mwanamke ni kituo cha wema na ni kiumbe chenye hisia kubwa sana. Kuwepo kwake hutegemea huruma na upendo. Tabia hii ina nguvu sana ndani yake. Hivyo akigundua kwamba hakuna mtu anayempenda, basi atajitambua kama ameshindwa, atakasirika na atajihisi kuvunjika moyo, alitilia mkazo mzee Hakimu. Kwa hiyo, kwa hakika mtu anaweza kudai kwamba siri ya mwanaume aliyefuzu katika maisha ya furaha ya ndoa ni jinsi alivyoonyesha mapenzi kwa mke wake, eh? Aliuliza Fahudi. Swadakta, heshima pia ni nguzo kwenye kuijenga ndoa. Kumuheshimu mke siyo jambo la kukushushia hadhi yako, ila itakuwa ni uthibitisho wa mapenzi na huba yako kwake. Kwa hiyo mheshimu mke wako zaidi ya wengine, nasema naye kwa upole. Usimwingilie kati na kumkemea anapozungumza. Unajua nini Fahudi? Aliuliza mzee Hakimu huku akimalizia maziwa ambayo aliyabakisha. Na mzee wangu, aliitika Fahudi kwa sauti ya utii. Usiwe muoga Fahudi. Hii ndoa ni kama maisha mengine. Kinachotakiwa ni jitihada yako namna ya kuijenga. Hatuna nafasi na hatuwezi kudhibiti mambo ya dunia hii.
Kila mtu hupata matatizo kwa nyakati mbalimbali. Muhimu ni kufuata haya niliyokueleza, basi kila kitu kitakuwa sawa. Kinyume na hayo, ndoa yako utakuwa umeivuruga mwenyewe. Ila mzee wangu, hivi akitokea matatizo kati yangu mimi na mke wangu, natakiwa kufanya nini? Fahudi aliuliza huku akisindikiza kopo la maziwa. Suluhu nzuri zaidi ya tatizo kama hili ni kwamba pande zote zinatakiwa kuonyesha kuacha kama una mamlaka makubwa zaidi kuzidi upande mwingine na kujaribu kupata ufumbuzi wa matatizo yao kwa njia ya mazungumzo na uelewano wa kina. Hii inawezekana tu kufanikiwa kwa pande zote zikiacha ukaidi. Alihitimisha mzee Hakim na kuaga ili kuendelea na majukumu mengine. Aliahidi kuja siku inayofuata. Fahudi aliona jukumu zito litakalomkabili siku chache zijazo. Hapo ndipo ambapo aliamini kuwa anayeishi kwa amani na nafsi yake huishi kwa amani ulimwenguni. Kiupande fulani alijutia uamuzi wa kuingia kwenye ndoa, maana kwa alivyoelezwa, ukizingatia na hisia zake zilivyo, basi alijihisi kubeba mzigo mzito. Huruma zake zilimponza, ila kwa vile hakuwa na namna, kwa vile maji aliyamwaga, anabudi kuchezea tope. Mafunzo yaliendelea kwa pande zote mbili. Juhi alipikwa akapikika na alidhamiria kuyafanyia kazi ili asije kuaibika na kuwakera wapambe wake. Na Fahudi yeye alipokea dozi ya kutwa mara tatu kutoka kwa mzee Hakim, na pia alijiapiza kuwa atayatekeleza majukumu yake kama mume. Mazungumzo ya wanamaridadi ilikuwa ni juu ya ndoa ya Fahudi na Juhi. Wapo ambao walimwonea wivu Juhi kwa kupata mume mzuri kimwonekano na kitabia, na wapo ambao hawakuchoka kuonyesha chuki za waziwazi juu yao, na wengine hata kudiriki kusema kuwa ndoa haitodumu. Hayo yote ni mambo ya wanadamu. Wapo ambao watafurahishwa na maamuzi yako na wengine watachukizwa. Ngoma za asili za kisiwa hicho ziliandaliwa na wanakijiji wenyewe. Wale wa kuimba na wao waliandaa nyimbo zao kwa ajili ya sherehe. Mazoezi ya michezo mbalimbali yaliendelea kufanyika katika kasri la mfalme kuelekea siku ya ndoa. We Mahi, hivi una furaha gani mwenzio kumburuza kwenye jambo zito kama hili? Aliuliza Laura alipokuwa anatengeneza maua ya kupambia ndani ya kasri la mfalme Mahad, tena wakiwa wamejitenga na wenzao. Na kipi kinikasirishe? Furaha nilionayo inalingana na ya Juhi, maana hiki kinachokwenda kutokea tumekipanga wawili. Hivyo Laura, ulitaka kwenye harusi ya shosti wangu nilie eh? Mahi alijibu huku akiweka maua chini na kumshangaza shosti wake. Ipo siku Juhi atalia, ila naomba ulie naye pamoja. Ni ngumu na haiwezekani kuendelea na maisha bila ya kuaminiana. Juhi atakuwa kama mfungwa ndani ya jela mbaya kuliko zote. Hii pingu atakayofungwa karibuni itakwenda kumharimu sana. Sifikirii kama Fahudi ana upendo wa kweli kwa Juhi. Laura aliongea akionekana hakupendezwa na maamuzi ya Juhi. Mwenyewe Fahudi kathibitisha kwa mapenzi yake anayootesha kwa Juhi. Sasa wewe sijui unatakaje, ama ni wivu tu? Aliongea Mahi akionekana kukasirishwa na kauli za Laura. Bila ya uaminifu wa maneno huwa kama sauti mbaya inayotoka kwenye kitu kibovu. Penye nia huwa pana njia, ila kwa kipenzi changu Juhi, miiba inaonekana kutanda njiani kwake. Laura alizidi kumwandama Mahi. Mungu atamwongoza njia pale pasipokuwa na njia. Namwombea sana mema Juhi, na natamani siku zote awe na furaha. Furaha haiji bila kutengenezwa. Zimebaki siku chache kuelekea kwenye ndoa. Laura na Mahi wanalaumiana. Tukutane harusini katika sehemu inayofuata. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Mudi. Naam, msikilizaji, basi shaka tuko pamoja. Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Ruby. Kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe ili maisha yaendelee. Bila.
Ya uaminifu wa maneno huwa kama sauti mbaya inayotoka kwenye kitu kibovu. Kipenzi changu Juhi, miiba inaonekana kutanda njiani kwake. Laura alizidi kumwandama Mahi. Mungu atamwongoza njia pale pasipokuwa na njia. Namwombea mema Juhi na natamani siku zote awe na furaha. Furaha haiji bila kutengenezwa, aliongea Mahi, ila kabla hajamaliza maongezi yake alishangazwa na uwepo wa Kamal, yaani mlinzi wa Faudi. Baada ya salamu, Kamal alimvuta pembeni Mahi na kumkabidhi kitu bila Laura kuona na kumpa maelezo ya kitu kile kinapotaka kupelekwa, ingawa Laura alitumbua macho yake kuelekea usawa wao, ila hakuambulia chochote. Mahusiano bila ya uaminifu ni kama gari bila mafuta. Unaweza kukaa humo unavyohitaji, lakini haliendi popote. Sijali kama sishirikishwi na chochote, ila namhurumia Juhi, alihamaki Laura baada ya kuona anafichwa mambo mengi. Mahi hakumjali Laura, ila aliamua kuongoza njia yake ya kuelekea kule ambapo alitakiwa kupeleka mzigo. Nafsi yake ilikuwa na shauku ya kujua ni kitu gani ambacho kilikuwemo ndani yake. Safari yake ilikomea nje ya kibanda cha Bijada. Aliwakuta wazee wa kike wasiopungua watano na wote aliwapa heshima yao. We mwanamwari, usiku huu umefuata nini kwangu? Aliuliza Bijada ambaye ni mwalimu wa Juhi. Bibi, nina shida muhimu sana na Juhi. Nakuomba nipe dakika 5 tu. Mahi aliongea kwa upole. Bijada, hivi humjui huyu binti? Ni msichana ambaye adabu zake zipo chini ya miguu yake. Sipo tayari. Usimruhusu aingie, maana atatuharibia mwari wetu. Mama wa makamo ambaye alimjua vyema Mahi alijibu. Ukiongea uongo mwanzo tu na ukweli wako utakuwa wa kujiuliza. Sijawahi kumkosea mtu heshima, ila zama hizi yaonekana ukipigania haki yako ndio unaonekana umekosa adabu. Mahi alijibu. We mtoto. Wote aliwatoka kauli hiyo na kumshangaa Mahi. Lugha yako ndiyo maisha yako. Maisha makamilifu ni maisha ya heshima. Iache dunia kwa wema, hayo ndiyo maisha ya taadhima. Nenda kaonane na Juhi, aliongea Bijada na kumruhusu aingie, huku akiwaacha wale wenzake vinywa wazi. Hivi Bijada, unamwamini yule mtoto kweli? Mtoto na majibu ya ovyo sijapata kuona, aliwaka yule mama aliyechezea jibu la Mahi. Sifikiri kama ana lengo baya na ndio maana amekuja kuomba ruhusa hapa. Mwacheni nione uaminifu wake pale nilipomwaminisha, alijibu Bijada. Mahi aliingia kwenye chumba na kumkuta Juhi akiwa kakaa kwenye mkeka. Uso wake tayari ulibadilika na kuzidi kung'aa mithili ya mwezi angani. Alipendeza mno, na hiyo ni kutokana na kusuguliwa kwa miti na dawa za asili zilizopatikana kisiwani hapo. Shosti, umependeza, ila hayo sio alionileta hapa, aliongea Mahi kwa sauti ya kunong'ona, maana hakuamini aliyoacha nje. Mahi, kuna mpya gani tena? Aliuliza Juhi akiwa na hofu usoni mwake. Mahi alitumia zaidi vitendo kuliko mdomo. Alitoa kifurushi kidogo alichokihifadhi kwenye fundo la kilemba chake kilichokuwa kichwani. Baada ya kufungua, alikutana na maandishi yaliyoandikwa kwa wino mwekundu kwenye karatasi. Kwako mke Juhi, nilipotea na kutokuwa na tumaini kuhusu mapenzi, lakini niliendelea kuomba ili Mwokozi aje katika maisha yangu. Kukupenda sana ni jambo pekee ambalo ninaweza kulifanya kikamilifu. Siwezi kusema neno, lakini moyo wangu utakuambia kuwa wewe ni mpendwa wangu. Upendo ni jambo zuri, ingawa nimechelewa kujua. Upendo wa siku chache unanifanya kuwa ni mtu wa furaha, unanifanya nijihisi kuwa nipo kamili. Upendo ni sababu ambayo inaweza kupunguza unyongofu na wasiwasi. Nimezama Juhi, naomba uwe mwokozi wangu. Mungu alikubali maombi yangu na kukutuma. Sasa nina deni lako katika maisha yangu milele. Ni mimi Fahudi Mahadi, mumeo mtarajiwa.
Hayo ni maneno ambayo yalisomeka kwenye barua ile. Machozi ya furaha yalimtoka Bibi Juhi, hata na yeye Mahi alifurahi baada ya kuona maneno yale. Kazi iliyobaki ni ya kwako Juhi. Unapaswa kwenda kufanyia kazi yale yote uliyofundishwa. Ukizingatia hayo, naamini hakutakuwa na uzito. Pole hufanya kazi pale kosa linapotokea, lakini samahani hufanya kazi pale uaminifu unapovunjika. Kwa hiyo kwenye maisha yako fanya makosa, lakini usiuvunje uaminifu. Mahi aliongea kwa upole na bashasha usoni mwake. Mungu ana mpango na kila mtu pamoja na mimi. Huwa sifahamu ni nini, lakini nina imani katika hukumu zake. Mapenzi yake ni mapenzi yake. Yeye hutawala, sio mimi. Watu wanasema kupenda kunatoa maumivu na imejaa dhabihu, lakini nitapenda maumivu na dhabihu nyingi kuliko kutokupenda. Nitajitahidi Mahi kulilinda hilo pendo, aliahidi Juhi. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Siku na sekunde chache zilikuwa zinakimbia kuelekea siku ya harusi. Usiku huo jamii ya watu wa Maridadi walikuwa na furaha kubwa kushuhudia harusi ya Fahudi na Juhi. Watu wote walikusanyika nyumbani kwa Mfalme Mahadi ili kuikaribisha vyema siku ya ndoa. Vyakula na vinywaji mbalimbali vya asili vilipatikana ndani ya ukumbi wa kasri hilo. Wafalme kutoka visiwa na vijiji vya jirani na wao pia walihudhuria kuja kuishuhudia harusi hiyo. Bineha alikuwa pembeni ya Mfalme Mahadi wakiendelea kushuhudia burudani ambazo zilionekana kupitia mwangaza wa nyota na mwezi ukisaidiwa na makarabai. Fahudi na Juhi wakiwa na walimu wao pembeni pia walikuwepo eneo hilo kwa lengo la kupata mafunzo na burudani mbalimbali. Nyimbo ziliimbwa zikiwa na maudhui ya kuwapongeza wazee, kuwasifu wanandoa na kuwakumbusha majukumu yao ya ndoa. Ndoa ni kitu johari, thamani yake nyumbani. Ndoa usikariri, utakuwa matatani. Ndoa yahitaji siri, zihifadhiwe chumbani. Pambo la ndoa mapenzi yenye afya na nidhamu. Pambo la ndoa si mali, ni mapenzi na kwambia. Hata ukikosa mali, mapenzi yatafidia. Hemu tuliza akili, kwa masikio sikia. Pambo la ndoa mapenzi yenye afya na nidhamu. Hiyo ni baadhi ya mistari ambayo ilisindikizwa na vigelegele vilivyosadifu aina ya furaha waliokuwa nayo. Ngoma zilipigwa mbele ya maharusi ambao nyuso zao zilijaa furaha. Mama Juhi nafsini mwake aliomba kukuche ili ile ndoa ipite salama. Baada ya kumalizika kutumbuiza nyimbo, hatimaye muda wa zawadi ulifika. Kila mmoja alitoa kile ambacho kina thamani kwa bibi harusi, na kila ambacho kilitolewa basi mtoaji hukitoa na maana yake pindi anapokabidhi. Kipenzi changu Juhi, nimekupa mbegu hizi za maua ili uzioteshe kwenye shamba lako jipya. Zinahitaji matunzo hadi kumea Juhi. Ujasiri na uvumilivu wa wadudu watakaoshambulia maua yako pindi yakistawi unahitajika mama, kwa maana siku zote kile kinachostawi ndicho kinachotamaniwa. Juhi, mbegu hii usipoiotesha vyema, basi usitegemee maua mazuri kutoka kwake. Hayo ni maneno ya bibie Mahi yaliyosindikizwa na vigelegele wakati akimkabidhi Juhi mbegu ya maua mekundu ambayo yalikuwa maarufu sana kisiwani kwao. Fahudi, nakukabidhi hii fimbo kwa lengo la kumpiga binti wa watu. Hii fimbo ni kama mke wako, lazima iwe pembeni yako. Mke ni silaha tosha endapo kuna wabaya mbele yenu. Mshirikishe ili akusaidie. Naam, wewe ungekuwepo ungempa zawadi gani? Laura bado ana wasiwasi kuhusu ndoa ya Fahudi na Juhi. Mambo yanazidi kupamba moto. Hii ndiyo Ruby bwana. Tukutane katika sehemu zijazo. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Mudi.
Waswahili wanasema biashara itangazwayo ndiyo itokayo. Je, unahitaji watu wa kukutolea matangazo ya biashara yako? Kama jibu ni ndio, basi huu ndio wakati wako. Kumbuka, ukubwa wa biashara yako ni matangazo ya kuwataarifu wateja wako. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia wewe tu biashara yako. Tunashughulika na kutangaza matangazo mbalimbali kama vile matangazo ya sauti, matangazo ya picha, sauti za ujumbe kwa mpendo wako, pamoja na sauti za birthday, bila ya kusahau sauti za simulizi. Pia tunafanya na bei zetu sasa ni nafuu kabisa. Tunapatikana Muungano Zanzibar, karibu na kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Instagram ni Lukman_Fafa, YouTube ni official Lukman Fafa na TikTok ni Lukman Fafa. Wahi sasa, usingoje kesho. Nyote mnakaribishwa. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia biashara yako.